Sema nimetengeneza daftari la wanachama wa vijana wa Chama cha Mapinduzi, jumuiya ya vijana, nimetengeneza jumuiya ya wanawake UWT, na nimetengeneza jumuiya ya wazazi. Kwa maana hiyo basi nitoe sampo moja tu ambayo inasema hapa pana jina la mwanachama, pana jinsi yake, umri wake, kazi yake, simu namba yake, namba ya kadi yake ya Chama cha Mapinduzi, namba ya kadi ya UVCCM, wazazi ama UWT, maanake yako madaftari matatu haya. Tarehe iliyotolewa kadi yako kama ni vijana, UWT ama wazazi, namba ya kadi ya mpiga kura iwepo, amehama au amefariki, taarifa yake ijulikane. Kwa hiyo hivi vitabu vina sura tatu: wazazi, UWT na vijana. Chama nilishawatanguliza kwa kufuata itifaki na ukubwa wao. Naomba niwasilishe kwenu ndugu zangu kwa matawi yangu yote. Hapa vitapungua vitabu vitatu kwa sababu niliomba idhini ndani ya Chama cha Mapinduzi wilaya, sampo ya vitabu vitatu vimebaki kule. Tawi ambalo halitapata basi watakuja kuchukua nitakapokwenda kuvichukua pale kesho, kesho kutwa Jumatatu watakuja kuvipata. Asanteni, samahani kwa usumbufu. Mwenyekiti wa wilaya nawasilisha, mwenyekiti wangu wa kata nawasilisha. Asanteni sana.
CCM safi! Tunashukuru Mheshimiwa Diwani kwa mchango wako mkubwa, tuko pamoja naye katika kujenga kata yetu. Katibu.
CCM oye! Maana kuna jamaa mmoja wa Mngindo kule Liwale alikotoka, alifika pale na Nguruguru na mtoto mchanga, mtoto mwingine mgongoni, mwingine makamu haya. Kufika pale na Nguruguru saa tatu tatu hivi, ajui analala wapi na mzigo. Lakini kwa bahati nzuri sana likaja gari Land Rover la padri kutoka Mtwara anakwenda Dar es Salaam. Akanyosha mkono, akasimama, unakwenda wapi? Nakwenda Dar es Salaam. Ingia ndani ya gari. Anaingia ndani ya gari na mzigo wake kaingia. Dar es Salaam sehemu gani? Temeke. Gari mpaka saa 6 Temeke inafika. Kufika pale kata mtaa huu, ameingia mtaa huu. Nyumbani kwenyewe ndio hiyo hapo, kaingia pale. Basi watoto wametoka pale wanakuta kumlaki mama yule na kupokea mzigo kuingia ndani. Bado anamwangalia, hajasema asante, hajasema chochote. Kaingia ndani na kukutana na baba watoto. Ndio huyo akasema hivi, kamwambia mfanyakazi wake, kamwite mama aje na mzigo wake. Akaenda kuitwa, chukua kwanza mzigo wako, unaitwa na mzee kule. Akachukua mzigo.